Hukumu ya kesi ya jinai namba 105 ya mwaka 2020-2021 ya Jamhuri dhidi ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili imeahirishwa katika mahakama ya hakimu mkazi ya Arusha kutokana na maamuzi ya hukumu hiyo kutokamilika. Hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Arusha Amalia Mushi ameambia mahakama hiyo hukumu hiyo itatolewa tarehe 15 mwezi Oktoba. Katika kesi hiyo, Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili ambao ni Sylvester Nyigu pamoja na Daniel Mbura wanakabiliwa na mashtaka matatu ambapo ni unyang'anyi kwa kutumia silaha, wizi kwa kutumia silaha pamoja na uhalifu kwa kutumia silaha ambao wanadaiwa kuyatenda Februari 9 mwaka huu wakiwa kwenye duka la Shahidi Store linalomilikiwa na mfanyabiashara Mohamed Saadi lililopo eneo la Bondeni jijini Arusha. Kesi hiyo imesikilizwa na hakimu mkazi mwandamizi Odira Amoro. Maamuzi ya hukumu hiyo umetolewa mahakamani hapo na hakimu mkazi mfawidhi Amalia Mushi. Wakili mkuu upande wa jamhuri katika kesi hiyo ni Tumaini Kweka, huku wakili katika upande wa utetezi ni Duncan Oora. Shauri hilo lililetwa katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha Julai 16 mwaka huu na lilianza kusikilizwa Julai 19 mwaka huu, ambapo washtakiwa waliposomewa makosa yanayokabili wote kwa pamoja walikana kuyatenda.